Naam, mtazamaji wa East Drama, bwana, leo nakuletea update hii hapa inahusiana na Ali Kiba. Bwana King Kiba bwana anazidi kufanya vizuri. Tukizungumzia nchi za nje, kama nilivyokuletea katika update nyingine kibao katika video zilizopita, kwa hiyo unakuwa unaelewa kabisa nini nazungumzia. So hapa leo nataka nizungumzie issue nzima ya support au love ambayo inakuwa shown kutoka kwa mastaa tofauti tofauti na tasnia tofauti tofauti hapa Tanzania. Nikianza kabisa mwanzoni ni kwamba kama unakumbuka siku ya jana nilikuletea update kuhusiana na jinsi gani mastaa wengine wanavyo show love kwa Ali Kiba na jinsi gani wanakubali kazi ambazo Kiba anafanya. Nilikwambia jana ile bwana ni kwamba mrembo Nandy alikuwa akicheza ngoma ya Ali Kiba ambayo inafahamika kwa jina la Mediocre, ngoma mpya kabisa, exclusive kabisa kutoka kwa Ali Kiba. So leo hii bwana ni kwamba kuna video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha mrembo wa Bongo Movie, huyu hapa si mwingine bali ni IRENE UWOYA akiwa anaburudika taratibu kabisa na wimbo wa Ali Kiba ambao amefanya na msanii wake kutoka katika lebo hiyo ya Kings Music Record ambaye si mwingine bali ni Tommy Flavour. So IRENE UWOYA bwana ameonekana akicheza au akisikiliza akiwa ana vibe fulani hivi katika wimbo huo wa Omukwano ambao ni wa Ali Kiba na Tommy Flavour, yani Tommy Flavour featuring Ali Kiba. Ni ngoma fulani hivi kali sana kiukweli. Hata wewe mwenyewe nadhani unaelewa kabisa kama umeisikiliza Omukwano basi utakuwa unafahamu kwamba Ali bwana mule aliua. Na hiyo ndo video ambayo sasa hivi imesambaa sana, ukitembelea hata katika page kibao ambazo zina support kazi nzuri kutoka kwa King Kiba, basi utakutana na video hiyo hapo ikimuonyesha IRENE UWOYA akiwa anacheza wimbo huo wa Ali Kiba wa Omukwano na Tommy Flavour. Na kwa upande wa IRENE UWOYA, hii sio mara ya kwanza kuimba wimbo wa Ali Kiba kwa sababu kuna ngoma nyingine kibao ambazo tayari alishakuwa anaimba. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba katika ile King Kiba, katika ile team Kiba, basi moja kwa moja IRENE UWOYA ni moja kati ya team Kiba. So IRENE UWOYA ni team Kiba, ni mtu ambaye anamsupport Ali Kiba na pia vile vile kwa sababu ngoma nyingi sana za Ali Kiba tunaona pia ye mwenyewe naye IRENE UWOYA huwa ana show love. So ni ngoma kali kiukweli, haina ubishi kwamba Omukwano ni bonge moja la ngoma. Hata mimi mwenyewe pia ukicheki katika playlist ambayo ya kazi ambazo zimefanyika pale Kings Music Record, basi Omukwano ni moja ya nyimbo ambazo mimi mwenyewe binafsi nazikubali. Wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie ngoma gani ambao unaikubali kutoka kwa Ali Kiba kwa mwaka huu hapa 2020, na ngoma gani ambayo unaikubali katika lebo nzima ya Kings Music Record. Hapa nazungumzia hapa humo ndani tunamuweka Kili, sorry, tunamuweka humo ndani tunamuweka Kituga, tunamuweka Abdu Kiba, tunamuweka Ali Kiba mwenyewe, tunamuweka pia na Tommy Flavour. So hebu tuambie ngoma gani wewe unaikubali zaidi katika ngoma za Kings Music. Lakini kwa upande wa IRENE UWOYA, yeye ameonyesha kabisa bayana kwamba anaikubali sana ngoma ya Omukwano ambayo yupo ndani Tommy pamoja na Ali Kiba mwenyewe. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Pia vile vile nitaka nizungumzie issue nzima ya Naam, so ni kwamba kwa upande mwingine tunaweza ukasema kwamba IRENE UWOYA ni mtu ambaye kwa kweli anapenda sana kusapoti wasanii ambao wanafanya vizuri. Kitu hicho kimefanya mpaka wakati mwingine anajikuta anajiingiza katika mapenzi na wasanii hao, kwa sababu ukitazama hapo mwanzoni IRENE UWOYA alikuwa akisapoti sana kazi za Dogo Janja, na mwisho wa siku tukaja tukasikia kwamba wana date na mwisho wa siku ikawa bayana, wakawa mpaka wakafunga ndoa. So pia vile vile hivi karibuni kukawa tena kuna tetesi nyingine ambazo zinaonyesha kabisa kwamba IRENE UWOYA alikuwa yupo karibu na kijana mwingine ambaye anafanya vizuri pia katika game ya Bongo Flava ambaye si mwingine bali ni Kayumba Junior, na kwamba Irene alikuwa yuko karibu sana na Kayumba akiwa akimsupport sana kazi zake, and then kukawa tena kuna tetesi zinazosemekana kwamba wawili hao wapo katika mahusiano ya kimapenzi. So Hii inaonyesha kabisa kwamba IRENE UWOYA yupo karibu sana na wasanii wa Bongo Flava na anatoa sapoti kubwa sana, na ndio maana hata hii hapa pia hii video kiukweli imetrend sana, inamuonyesha IRENE UWOYA akiwa anaimba kwa hisia kali sana wimbo huu wa Omukwano wa ALIKIBA na Tommy Flavour. Na katika video hizo za IRENE UWOYA akiwa anaimba wimbo huo, tumepitia pitia hapa, tumekuta kuna comment tofauti tofauti nyingi sana ambapo watu wengi sana wanampongeza. Tumeona comment ambazo watu wana comment kama vile na kukubali sana Omukwano ni fire, yani ni moto wa kuotea mbali. Huyu hapa anayefahamika kwa jina la Pili PDX, huyu hapa yeye ameandika wow. Mwingine huyu hapa ameandika kwamba ALIKIBA utabaki kuwa juu, wewe ndo mfalme. Huyu hapa mwingine anafahamika kwa jina la Queen Meets, yeye ameandika kwamba ALIKIBA ndiye kiboko yao. Huyu hapa mwingine tena anaitwa Zuzu Zizine. Yeye ameandika kwamba ALIKIBA ndiye mfalme wa Bongo Flava. Comment ni nyingi kwa kweli. Naam, kiukweli inaonyesha kabisa kwamba ALIKIBA ni msanii ambaye ndiye msanii pendwa mwenye mashabiki ambao wale tunawaita loyal fans, yani ni mashabiki ambao wanamsupport ALIKIBA kwa hali ya juu, yani ana jeshi la mashabiki, yani mashabiki wa Kiba kiukweli hawatikisiki, hawaguswi. So ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu dondosha maoni yako kama nilivyodondosha pale maswali yale mawili mwanzoni mwa video hii, basi utakuwa kama unakumbuka basi dondosha nayo pia maoni yako hapo chini katika comment section kama nilivyouliza kwamba je, kwa upande wako wewe ukiwa kama shabiki number 1 au mmoja kati ya mashabiki wa Kings Music Record King Kiba, hebu dondosha maoni yako kwamba je, kwa mwaka huu hapa 2020 ngoma gani ya ALIKIBA wewe umeikubali zaidi? Wakati huu bado tunasubiria zile ngoma tatu ambazo mfalme wa Bongo Flava King Kiba aliahidi mashabiki wake kwamba atazitoa kabla ya mwaka huu hapa kuisha 2020. So dondosha ngoma, dondosha comment ngoma ipi ambayo unaikubali so far kwa mwaka huu hapa 2020 kutoka kwake King Kiba. Dondosha pia maoni yako ni ngoma gani ukiachana na ngoma ambazo amefanya Kiba kama Kiba peke yake, ni ngoma gani tena nyingine ambayo imetoka katika lebo ya Kings Music Record? Hapa namzungumzia wakina Kituga, bila kumsahau Abdu Kiba, bila kumsahau pia msanii mwingine kutoka pande hizo ambaye anafanya vizuri sana ambaye ni Tommy Flavour. Hebu dondosha maoni yako, ni ngoma gani kutoka pande hizo za Kings Music, kutoka kwa wasanii wa Kings Music Record unaikubali katika comment section. Nitakuwa nikireplay, nitakuwa nikijibu kila comment nitakayokuwa naiona. Pia vile vile hakikisha una subscribe ili usipitwe na update nyingine kibao, na ukisubscribe hakikisha una like, una comment na kushare. Na ukisubscribe make sure unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it, your boy's out. Kings Music for life. ALIKIBA, King himself. Subscribe, like, comment na kushare. It's the drama, your boy.